Mwanamichezo, umeshuhudia namna ambavyo vikosi viwili vimekwisha wasili kwenye uwanja wa Chamazi Azam Complex, Simba dhidi ya Polisi Tanzania kutokea Moshi. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao unachezwa majira saa 12 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Ulikuwa mchezo saa 1 lakini umerudishwa nyuma na kuchezwa muda wa saa 12. Na kama unavyoona hivi ndivyo namna hali ilivyo nje ya dimba la Azam Complex hapa Chamazi. Mashabiki wa Simba kujitokeza ni kwa utaratibu sana, kidogo kidogo wanajitokeza, lakini umati kwa namna moja au nyingine sio mkubwa, lakini tayari vikosi vimekwisha kuwasili kwenye uwanja wa Azam Complex kwa ajili ya kukipiga mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara pindi itakapofika saa 12 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Mimi ni Hussein Mchomvu, anayekupa picha ni Wilvin Trend. Tuko hapa, lengo ni kuletea taarifa na matukio yote yanayojiri kabla na baada ya mchezo huu kufikia tamati. Na namna unavyoona ndivyo hali ilivyo nje ya dimba la Azam Complex. Kuna uchache wa mashabiki wa Simba, uchache wa mashabiki wa Polisi Tanzania, lakini tunazidi kusubiri muda unavyozidi kwenda tuone hali itakavyokuwa na mchezo ukianza pia hali itakuwaje. Nikukumbushe tu ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tuko hapa kuletea taarifa yote ya matukio yanayojiri baada na kabla ya mchezo huu kufikia tamati. Nazungumza na baadhi ya mashabiki kwa uchache sana ambao wametokea kwenye uwanja huu mapema, lengo tuwasikilize wana maoni gani kuelekea mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kipo nakizungumza, kipo nakiona, ungana na mimi mwanzo mpaka tutafika tamati. Mwana michezo, nikaribishe sana. Hali yako?
Safi, hali vipi?
Salama, kwema.
Kwema kabisa.
Kwa namna moja au nyingine ni kama mechi mnaisusia hivi, uchache wa mashabiki wa Simba kwenye uwanja wa Azam Complex, lakini wewe ni miongoni mwa ambao wamewahi kuja kutazama mchezo huu na kufika mapema. Matumaini yako ni yapi kuelekea mchezo husika?
Ni kweli kwamba washabiki waliokuwepo wengi wamekata matumaini kutegemea kama unavyoona ubingwa ashapatikana, lakini haina jinsi kwamba tutajitokeza, ndo kama tumejitokeza kuja kuisupport timu yetu, lakini wingi huwezi kutegemea kwamba, kwa sababu kwa kifupi ligi yani kama vile imeshaisha, na ndio maana unaona washabiki wamejitokeza wachache sana, na ndio maana mpaka sasa hivi geti bado hawajafungua.
Mechi saa 12.
Mechi saa 12.
Sasa ingekuwa kipindi cha ambacho Simba inafanya vizuri ama kipindi ambacho ligi haijafikia mwishoni, hapa muda huu ni kungekuwa kumetaradadi mashabiki wa Simba hapa, lakini kwa kipindi hichi muda huu bado umekuwa mgumu kwa mashabiki wao kufika. Wewe matumaini yako, nafikiri uwanja wa Azam Complex leo unakwenda kujaa mashabiki?
Hauwezi kujaa kwa hali iliyokuwepo kweli, hauwezi kujaa, hauwezi kujaa na wala robo haitofika.
Haujai. Robo pia.
Robo haitofika kwa sababu si unaona mpaka sasa hivi geti yenyewe kufungua hawajafungua kwa sababu uchache wa watu. Kama ingekuwa wengi sasa washafungua saa 11 sasa hivi kasoro.
Tubakisha lisali moja kuelekea mchezo.
Tumebakisha lisali moja kuelekea mchezo, lakini mpaka sasa hivi kama unavyoona hivi, si unaona kweupe kabisa. Kweupe kabisa.
Sawa. Kwenye mchezo husika goli ngapi unaziona leo kwa timu yako ama kwa namna ambavyo unawafahamu Polisi, ni rahisi kushinda ama ni ngumu?
Polisi kushinda itakuwa ngumu, watajitahidi kwa sababu kama hivyo unavyoona wapo katika hali mbaya, lakini kwenye goli tatu hivi tunawafunga.
Goli tatu.
Ushindi unapatikana, hiyo haina kipingamizi.
Goli tatu.
Goli tatu zinapatikana bila shida kabisa.
Sawa. Bwana, nikushukuru sana, kila la heri kuelekea mchezo.
Asante sana.
Hali yako?
Safi kwema.
Salama kabisa, mapema nje ya dimba la Azam Complex. Umejitokeza kwa uchache kwanza. Hongera wewe ambaye umewahi.
Tunashukuru, sisi ndio wenye Simba yetu.
Okay. Nyinyi ambao mmekuja mapema.
Sisi ndio wenye Simba yetu, haijalishi matokeo aina tulionayo, haijalishi nafasi tulionayo. Tunafika, tunaisupport timu yetu, maana tunajua yale ni matokeo yametokea, ni mpango kazi unaendelea kwamba timu itarudi ilivyokuwa vizuri kama ilivyofanya miaka minne yote hii hapa, itaendelea vile vile. Ndio maana hatuna wasiwasi, sisi tunakuja kuangalia mpira kama kawaida, matokeo atakayotokea hayo, ila tunashinda bila shida.
Unawaambia nini ambao wako nyumbani sasa wamekata tamaa kuja uwanjani kutazama michezo?
Simba ni ile ile tu, haina shida. Simba ni ile ile, wasiogope sana kwa sababu labda utopolo kutokea hivi kuchukua sijui ubingwa na kwenda kupata nafasi ya kushiriki mpaka fainali ya nani ya CAF Confederation sio tatizo hiyo. Sisi tupo wana Simba, tunajua ipo itaendelea vizuri tu bila shida. Kwa hiyo wao waipende timu yao, wasiogope sana kwa matokeo yaliyotokea au kwa nafasi tuliyopata. Mbona tulishika ubingwa kipindi cha miaka minne? Kwa hiyo na hapo ni mambo ya mpito, tutaendelea na ubingwa wetu kama kawaida.
Ndio mpira ulivyo.
Ndio mpira ulivyo, matokeo sio kila siku utachukua hivi. Ingekuwa hivyo duniani timu zingine zingeacha kutengeneza timu.
Kabisa. Zingesusa zijivunje zisiwepo.
Zijivunja kabisa, lakini zinaendelea na hazipati. Kuna timu zina miaka 20 hazijawahi kupata ubingwa, lakini zipo zinaendelea na ligi. Kwa hiyo nawaambia wana Simba msikate tamaa, Simba ni ile ile, Kilichotokea kimetokea, timu inatengenezwa, kila mtu kasikia kilio cha viongozi mpaka wachezaji.
Sawa, kwenye mchezo wa leo unaona ushindi wa aina gani?
Ushindi upo, maana tunahitaji si kumshusha kabisa huyo, hatutaki kelo tena mwaka kesho. Nataka watu kama hawa tuwapunguze kabisa, tuanze na wapya.
Unataka mumshushe?
Yaani yeye safari imemkuta tu, hatuna urafiki, hatuna undugu. Yeye aondoke, zitakazoingia tutakuja kupambana nazo. Yeye akapumzike, ajipange upya tena huko.
Nikushukuru sana.
Sawa sawa.
Mwanamichezo amewasikia baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza mapema nje ya dimba la Azam Complex kwa ajili ya kutazama mchezo wa Simba dhidi ya Polisi Tanzania kutokea mkoani Kilimanjaro wilayani Moshi. Uwanja wa Azam Complex kama ambavyo umetazama ndivyo hali ilivyo. Mashabiki ni wachache sana na kujitokeza kwa taratibu, lakini tayari timu zimekwisha kuwasili kwenye uwanja huu kwa ajili ya maandalizi ya mapema na kuelekea mchezo majira ya saa 12 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Mpenja TV tuko hapa lengo kuhabarisha kama ambavyo tunakuletea taarifa hizi kabla na baada ya mchezo huu kufikia tamati. Mimi naitwa Hussein Mchombo, anayekupa picha ni Wilvin Trend. Usisahau tunapewa nguvu kubwa na Silent Ocean. Hawa ni simba wa bahari, wanasafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania kwa uhakika mkubwa wa zaidi ya 100%. Tuko pia na K4S Security ambao hawa ni wataalamu wa ulinzi. Fika K4S Security pale kwa ajili ya kupata ulinzi bora madhubuti na wenye viwango. Walinzi wake sio waoga, wanakulinda popote pale ambapo wewe utakwenda na utahitaji huduma yao. Tuko na Bob Park Latest Movie and Series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie kali, series mpya mpya za mwaka huu. Mimi nimechukua za kwangu, nimeenjoy sana mwanamichezo. Wewe fika pale pia utanikumbuka. Wakati mwingine tena mwanamichezo, salia na sisi mpaka mchezo huu utakaofika tamati. Karibu.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.